Ameshauri pia kwamba wazazi pamoja na walezi mbalimbali kuwahimiza watoto wasitumie mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni kama wewe ni mtoto, unajua kabisa mtoto katika sheria zetu, mtoto ni yule ambaye yuko chini ya miaka 18. Miaka 18 maanake ni mtoto, sawa eh?
Yeah.
Sasa huyu kwa mujibu wa Batuli amebainisha kwamba tuwaondoe ama tusiwahusishe kwa namna yoyote watoto katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sio kajivunia kwamba mtoto wangu nataka uingie huko.
Mm.
Kama unataka mtoto wako aone labda baadhi ya nini ya katuni au vibonzo katika simu, basi msimamie.
Msimamie, lakini usimruhusu aingie kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, Twitter, vitu kama hivyo, kwa sababu kuna vitu ambavyo anaweza akavifanya au akaviona na akavifanya pia kupitia huko mitandao ya kijamii, ambapo sio tamaduni yetu Kiafrika mtoto kufanya vitu vya kijinga hivyo nini, kuposti posti vitu ambavyo havifai. Kwa hiyo tuwalinde watoto, na tunavyofanya pia sisi kwenye mitandao ya kijamii iwe ni elimu na inanufaisha jamii kwa ujumla, ili hata baadaye ukiwa na mtoto wako basi akija kupitia kwenye peji zako asikute ni kitu cha ajabu.
Na hicho ambacho tumekizungumza kwamba baadaye itakuwaje, ndo matokeo yake ambaye amezungumza Batuli.
Baadaye itakuwaje? Yeah.
Naomba nimnukuu Batuli, huyu mwigizaji ameandika kwamba wapendwa wasanii wenzangu, tujifunze kupitia jana yetu, leo yetu pia haina uhakika na kesho yetu pia ni majaliwa.
Mm.
Nadhani kuna haja ya kuondoa watoto wetu kwenye mitandao ya kijamii. Ni wadogo sana kuhimili tunayoyahimili sisi wazazi wao kwenye mitandao yetu ya kijamii. Mikiki mikiki pia vurugu na kashfa za mitandao yetu sisi wenyewe na utu uzima wetu. Kuna wakati na tupotezea pia uelekeo. Kuhimili haya yanahitaji moyo wa ujasiri na nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wakati wao utafika, watatumia kila kitu wanachokitaka, ila kwa umri huu ambao wanajenga kesho yao, nadhani pia tuwaepushe na hizi hasada za dunia. Ameandika hivyo, sawa eh? Hasada za nini?
Mm.
Za dunia. Safari ya watoto wetu bado ni ndefu sana, wanahitaji utulivu wa akili, mwongozo mwema kutoka kwetu sisi wazazi wao. Kama mzazi anaumia sana mtoto wa mwenzake kama akiyapitia ambavyo hapaswi kuyapitia kwa umri wake, na uwezo wa kumwepusha nao upo. Baadhi yetu tumejilea kupitia sanaa, tumepitia mengi hadi kufika hapa tulipo, na mifano mingi sana hai kupitia sisi ipo na jamii imeona. Tusikubali watoto wetu wapitie njia zetu mbovu, njia zenyewe zenye misukosuko mingi sana. Ni wazi kila mtu ana uamuzi wake wa kuishi, ila watoto wetu ndio tegemeo letu la kesho. Dunia iliyotulea sisi sio hii inayowalea watoto wetu. Bila elimu iliyonyooka na historia safi, huko endako ni pagumu sana. Tuwawekee pia ulinzi wa kutosha, ila mitandao ya kijamii ni sawa na jehanamu kwa watoto wetu. Mnisamehe nitakawakwaza. Ni mwisho wa kunukuu.
Mm.
Ameandika hivyo, sawa? Mtu akafikiria fikiria sana hapa.
Sungi, unajua unaweza kawa labda unasema unamtengenezea mtoto labda maisha mazuri, sawa eh? Lakini utafakari kabisa, ujue kabisa mtoto chini ya miaka 18 anapatia simu wapi kubwa ya shilingi labda 250,000 au 300,000 ya kuingia kwenye mitandao, smartphone hiyo. Alafu hapo isitoshe, alafu baadaye mnakuja kulalamika labda mtoto wangu sijui ameharibika sijui nini, kapata wapi hizo hela za kununua smartphone? Mtoto chini ya 18 yupo shuleni, labda yuko sekondari, labda form 4. Kuna